إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار، آمين. وبعد، karibuni tena watukufu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika. Na karibuni tena katika barnamiji yetu ambayo tunakwenda nayo ya somo la Mustalahul Hadith, kitabu ambacho tunakitumia cha Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Kama tutakumbuka katika darsa tuliyopita tulizungumzia vipi utajua sifa, vipi utajua zile sifa za shurut za hadithi sahihu lidhati, vipi utajua uadilifu wa rawi, vipi utajua tamamu dhabt, udhibitifu wa rawi, vipi utajua ittisali sanad, sanad imeunganishikana vipi, na kujua ashudhudh, shadh wal illa. Leo katika kumalizia hadithi sahih tutazungumzia kitu chengine ambacho nimeona ni muhimu, hata kama katika kitabu hakiko, lakini ni muhimu kukumbushana kwa ajili ya faida. Maratibul hadithu sahih, maratibul hadithi sahih kwanza, halafu wa amthilatul asah, al-asah al-asanid, wa kaifiyatu ma'rifatu sihhatul hadith. Mambo haya matatu leo ndio tutakayozungumza nayo inshallah. Kwanza, maratibul hadithu sahih, daraja za hadithi sahih. Hii sahihu lidhati tunayozungumzia, hadithi as-sahihu lidhatihi, ina daraja pia, ina daraja zake kulinganisha na nini? Sanad zile zinazopatikana kwa marawi. Sanadi ipi ina nguvu na sanadi gani haina nguvu, ama kitabu gani kinakuwa na nguvu zaidi na kitabu gani hakiwi na nguvu zaidi. Ndiyo maratibul hadithi sahihi tutazungumzana kwa mukhtasar. Pia wa amthilatul asahul asanid, na baadhi ya mifano ambayo ni sanadi zinachukuliwa ni sahihi zaidi kuliko sanadi nyingine. Tukizungumzia sanadi, msisahau tukisema isnad au sanad, maana ama bimaana tariq, maana moja, ingawa baadhi ya wakati isnad ina maana nyingine ya kimustalah, lakini hiyo tutakujelezana. Kwa hivyo tunaangalia zile sanad asah ambazo kuna sahih na asah zilizozidi usahihi zaidi, yani ni sahih lakini kuna nyingine zimezidi nini ule usahihi. Kwa hivyo tutaziangalia ambazo tulisema hizi, msisahau ni ile silsilatu rijal, ile mtiririko wa watu waliopokea hadithi kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani. Sasa ndio tutaangalia asahu zaidi inakuwa vipi. Halafu tuangalie kitu chengine, tukishajua mifano, kaifiyatu maarifatu sihhatul hadith, ule kujua hadithi sahihi inakuwa vipi, inapatikana vipi, tutajua vipi.
Tumeonyesha zile shuruti hadithi zile, lakini vipi tutajua sasa hivi kwamba hadithi hii ni sahihi? Tukiangalia tu kwamba tujue hii hadithi ni sahihi, tukifungua kitabu tujue tu kwamba hii hadithi ni sahihi moja kwa moja, vipi tutajua? Haya ndio mambo ambayo tutazungumziana kadiri ya Allah Jalla wa Ala atakavyotuwezesha kwa vile alivyotufahamisha. Tukirudi katika maratib, tulisema kwamba mara nyingi rawi huangaliwa mambo mawili. Rawi huangaliwa al-adala na tamamu dhabt. Rawi huangaliwa sifa hizo mbili tu, yule rawi, sio sanad. Tunazungumzia rawi aliyepokea hadithi, sawa, ikiwa ni A'mash, ikiwa ni tabi'i, swahaba hatuangalie, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kulluhum thiqat wa kulluhum udul, wote ni waaminifu na wote ni waadilifu. Lakini kuanzia tabi'i ndio tunaangalia adala wa tamamu dhabt. Sasa tukiangalia sifa hizi ambazo tumesema hizi ndizo zinafanya rawi apatikane nini? Sifa ya nini? Thiqa. Sasa akishakuwa ni thiqa, vipi hadithi inakuwa ni asah? Kama tulivyosema kwamba imani zinatofautiana, ziko ambazo zimefanya nini? Zimepanda, ziko juu, na zile ambazo ziko chini. Na uadilifu ni vile vile. Kuna uadilifu ambao mtu anakuwa na adala zaidi, na kuna mwingine ambaye ni wa katikati, mwingine na uadilifu wa kawaida. Kwa hivyo kila uadilifu ukiwa juu, ile hadithi ya yule rawi ndio inakuwa nini? Asah, ndio inapanda zaidi kuliko ile nyingine. Na ile tamamu dhabt, ule utimiaji wa kudhibiti ukiwa hali ya juu zaidi, ule udhibiti wake uko makini zaidi, basi na ile hadithi ndio inafanya nini? Inapanda ile daraja. Na ufahamu sio kwamba ile sahihi haitafanya kazi, lakini itakuwa inafanya kazi na ni sahihi, lakini hii itakuwa ni sahihi zaidi, na ambapo zitakuja taarudh zipingane, iwe hii iko na hii nyingine iko. Kwa hivyo ile ambayo ni asahu zaidi itafanya nini? Itatangulizwa kuliko ile ambayo iko sahihi. Tuko pamoja hapo? Na hii wanachuoni wakaeka asanid au sanad ama isnad ambazo wameziamini kwamba hizi ni nini? Ni asah, kwamba hizi ni sahihi zaidi. Lakini hii haichukuliwi kwamba ni moja kwa moja, bali ni kila mwanachuoni au kila rawi vile alivyoamini katika ile sanadi yeye mwenyewe. Tunafahamiana? Mfano tumeweka kama alivyotokea na chuoni Ishaka ibn bin Rahawayh wa Imamu Ahmad. Wapi?
Ishaq
Ishaq. Si hivi? Ameandikwa vipi? Ishaq ibn Rahawayh wa Imamu Ahmad, hawa wawili wao walioiona kwamba sanadi ambayo ni asah, ni sahihi zaidi, ninayosema Az-Zuhri an Salim an abihi. Az-Zuhri an Salim an abihi. Man abihi? Abdullah bin Umar. Kwa hivyo kwa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah wa Ishaq ibn Rahawayh, wao wanaona sanadi ambayo ni asah kwa sanadi ambayo ameipokea nani? Abdullah ibn Umar, wameona hii ndio asahul asanid. Lakini inda al-Bukhari wa Muslim, Inda al-Bukhari wa Muslim, kupitia hii ya Abdullah ibn Umar, wao waona hii si asah, wao wanaona kwamba al-Bukhari wa Muslim wao wanaichukulia ambayo ni asahu zaidi ni ile ambayo amepokea nani? Imam Malik an Nafi' an Ibn Umar. Hii wao wanaiona ndiyo asahu zaidi, lakini Imamu Ahmad na Imamu Ishaq ibn Rahawayh kwao wanaona ni hii, lakini hii ndiyo kwao Imam Bukhari na Imam Muslim wanaichukulia kwamba ni sahihi zaidi kuliko nyingine zozote. Imam Bukhari anapozungumzia riwaya hii anaitoa kwa mwalimu wake Abdullah bin Yusuf. Kwa hivyo anasema hadathani Abdullah bin Yusuf, sawa. Na Imam Muslim yeye amechukua kwa Yahya ibn Yahya. Kwa hivyo hii ni muttafaq kwa wao kwamba ni aswahu lasanid, kwamba ni sanad iliyo nzuri zaidi kuliko nyingine zozote. Imam Bukhari anachukua kwa mwalimu wake Abdullah bin Yusuf, na huyo anachukua kwa mwalimu wake Yahya ibn Yahya. Abdullah bin Yusuf anasema akhbarana Malik, akhbarana Malik. Huyu yeye asema qara'tu ala Malik, yeye alisoma kwa Malik, huyu alimueleza, lakini wote wamefanya nini? Wameipokea. Kwa hivyo ile thiqa ya Imam Malik kuzidi na ya An-Nafi' kuzidi imekuwa ni sababu wao wameona kwamba hii ndio sanadi iliyo juu zaidi, na wao sanadi ikija hivyo hadithi itakuwa ina daraja zaidi ya sahihi kuliko itakapokuja kwa ani Zuhri an Salim an abihi. Ni huyu Abdullah ibn Umar, lakini kwa sanadi hii kwa Imam Bukhari na Muslim ni asah. Hii ni kwa Imam Ahmad na nani? Ishaq bin Rahawayh. Kuna sanadi nyingine ambayo muhadith mwingine wanachuoni wa kihadithi wameiona kuwa ni mzuri zaidi. Ibn Madini, huyu ni mwanachuoni wa hadithi kama hivyo Bukhari na wengine, wal Fallas, wao sanadi wanaiona ni sahihi zaidi kupitia kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ni ile inayotokana kwa Muhammad ibn Sirin. An Abidatu bin Amru As-Salmani an Ali radhiallahu anhu. Sanadi hii mwanachuoni hawa Ibn Madini wal Fallas kwao wanaona ndiyo asahu al-asanid, ni sanadi ambayo iko juu zaidi kuliko nyingine kupitia kwa nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Tuko pamoja? Na vile vile kama Imam Yahya ibn Mu'in, yeye anayoiona kwamba ni asahul asanid, kwamba iliyo juu zaidi ni ile inayosema Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai an man? An Alqama an Ibn Mas'ud.
An Alqama an Ibn Mas'ud. Kwa hivyo Yahya ibn Mu'in ameona kwamba hii ndiyo asahu sanad, na vile wengine wakasema kupitia kwa Anas ibn Malik, sanadi ambayo kwa Anas ibn Malik ambayo iko juu zaidi ni ile ambayo Hammad bin Salama an Thabit an Anas. Hii wanaona kwamba ni sanadi ambayo iko juu zaidi kupitia kwa sahaba Anas bin Malik. Kwa hivyo hapa tayari tumeona maratibu. Maratibu tumesema tunaangalia al-adala wa dhabt. Kile ukizidi uadilifu na tamamu dhabt ndio inapanda juu. Na mifano ile amthilatul asahul asanidi ni kama haya tulio yatoa tuliyoonyesha. Hii ndio amthilatu. Kwa hivyo hii na hii tumezungumzia ambayo ni adala wa dhabti, jinsi ambavyo zitakuwa zinapanda juu, na amthilatu ni kama tuliyoonyesha. Sasa tunaangalia kaifia maarifatu sihhatul hadith. Kitu cha tatu sasa tunachoangalia kaifia maarifat sihhatul hadith. Namna ya kujua usahihi wa hadithi. Ukifungua katika kitabu ukajua vipi hii hadithi ni sahihi. Wacha na shuruti kwanza, ile hadithi tu tuijue vipi tutaijua? Tutaijua kwa mambo matatu. Kwa mambo mangapi? Ukifungua kitabu Sheikh ametuelezea ukurasa ambao tunasoma wa 13, ambapo tunasoma kifungu chetu kwamba watanqasimul ahad bi'tibari rutba. Baada ya kuelezea hadithi sahihi lidhatihi ma rawahu adlun tamun dhabt bisanad muttasil wa salima min ash-shudhudh wal illatu al-qadiha, akatoa mfano wa hadithi sahih, man yurdillaha bihi khairan yufaqihu fi din, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Halafu asema wa tu'rafu sihhatu al-hadith, wa tu'rafu sihhatu al-hadith, itajulikana usahihi wa hadithi bi umuri thalatha, kwa mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ambalo Sheikh ametuwekea hapa, anasema katika kitabu al-awwal an yakuna fi musannifuhu, an yakuna fi musannifuhu iltazama fihi siha. Sawa. Kwanza tutajua hadithi sahih kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, an yakunu fi musannifuhu, iwe ile hadithi katika yule mtungaji wake katika kile kitabu. Iltazama fihi siha, yeye katika kitabu chake iwe anajilazimisha na kuweka hadithi sahihi peke yake. Kwa hivyo hapo tutajua. Sheikh akasema idha kana musannifuhu mimman yu'tamadu qawluhu, itakapokuwa yule mtungaji wake ni katika watu wanaozingatiwa kauli yake kwamba huyu akiweka hadithi sahihi ni sahihi, hapo hatuna shida tena, tutajua kwamba hii hadithi ni sahihi. Akasema fadilatu Sheikh fi tashih, katika sahihai al-Bukhari wa Muslim, kama sahihi Bukhari na Muslim, kama sahihi al-Bukhari asema hizi wamejilazimisha wale waliotunga kile kitabu wakakiweka kuweka hadithi sahihi peke yake. Kwa hivyo tukiziona hadithi katika Bukhari na Muslim yakfina, kuwe inatutosha sisi kwa kujua hadithi ni nini, ni sahihi, kwa sababu wamejilazimisha na kuweka hadithi sahihi peke yao.
Kwa hivyo hapa hatutaangalia sisi shurut al-adala wal kadha wa kadha, la, tuangalie hadithi kwamba ni nini, ni sahihi. Na inapatikana katika vitabu vingine waliojilazimisha kuweka katika hadithi sahihi ni nani tena walotunga kama sisi tunaweka hadithi sahihi? Ibn Khuzaima, Ibn Hibban wal Hakim.
Baihaqi.
Hawa ndio walioandika vitabu wakasita vipi? Sahihu Ibn Khuzaima, Sahihu Ibn Hibban wal Mustadrak al-Hakim, kwa kutegemea Sahih Bukhari na Muslim. Lakini hivi vitatu hivi hatuwezi kuchukua Bukhari na Muslim tukasema kwamba hivi vitabu havina nini, havina shaka yoyote, la, kwa sababu ndani ya vitabu hivi ule kujilazimisha kwao haikufikia daraja kama hiyo. Fihi dhaif wal mawdhu' aidan, ndani ya vitabu hivi vinapatikana nini? Dhaifu na mawdhu'. Kwa hivyo la na'tabaru qawluhu, hatuwezi kuzingatia kama Bukhari na Muslim kasema hadithi rawa Imam Ibn Hibban wa qala hadithu sahih, idhan ukatosheka. La, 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 lazima ifanywe bahth, lazima ifanywe nini? Na hizi pia zina daraja, zinapitana katika hizi zote tatu. Hizi zote tatu ambayo ina daraja ya juu ni Sahihu Ibn Khuzaima. Sahihu Ibn Khuzaima iko daraja ya juu kuliko hizi mbili. Na laiti kama tutakuwa tumekosa, ametoa hadithi Imamu Ibn Khuzaima akasema hadha hadithu sahih, na tuikose katika Bukhari wa Muslim, tuikose katika sunani zote na wengine we hakuna, basi tutaiamini hadithi hiyo moja kwa moja kwamba ni hadithi sahih. Akisema Ibn Khuzaima hadha hadithu sahih na tukose katika vitabu vingine haiko hadithi, tutazingatia kwamba ni hadithi sahih. Lakini inda al-Hakim, Hakim iko daraja ya chini kuliko Ibn Hibban. Kwa hivyo al-Hakim kwa sababu gani? Mutasahilun jiddan, ni mtu ambaye ni mutasahilu sana katika hadithi, yuko chini sana. Kwa hivyo la yu'tabaru qawluhu, hatuitazingatia kauli yake anaposema hadha hadithun sahih, sawa, na tukatosheka tu bila kuangalia. Na itakapokuja hadithi, kwa sababu ndani ya kitabu hiki muna hadithu dhaif wal mawdhu'at, tena hizo mawdhu'at asema hadha hadithu sahih, tena ala sharti Muslim au ala sharti al-Bukhari au ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hiyo hadithi na ikawa ni hadithi maudhu, msh dhaif, ni hadithi maudhui kabisa. Kwa hivyo hii tutakapokuja katika Mustadrakul Hakim atoe hadithi asema sahihul isnad ama hadithu sahih, na tukose katika vitabu vingine, hatutaiamini hiyo hadithi kwamba moja kwa moja ni nini, ni sahihi. Sasa hapo itabidi pafanye nini? Bahthi ya kuangalia nini? Arrutba, kuangalia nini sasa zile shuruti khamsa. Tumefahamiana? Na Ibn Hibban iko juu kidogo kuliko Hakim, lakini naye ana matatizo pia, naye ni mutasahil. Kwa hivyo hatuwezi kuangalia hadithi zake moja kwa moja tukaziamini bila kufanywa nini basi, kama Bukhari na Muslim. Na hadithi nyingine zinapatikana sahihi ukiachana hizo, fi ahli sunan, Tirmidhi, Abu Daud, sawa, An-Nasai, Ibn Majah, Al-Baihaqi, sawa. Lakini hizo zote zinazopatikana katika vitabu hivi zinapatikana fi hadithi dhaifu. Kwa hivyo lazima hivyo hatuwezi kuchukulia moja kwa moja, sivyo katika vitabu ambavyo iltazama fihi siha, vilivyojilazimisha kuweka hadithi sahihi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Sheikh akasema an yunasu ala sihhatihi, isimuliwe katika kule kusihi kwake, imamun yu'tamadu qawluhu, imamu ambaye anategemewa katika kauli yake. Mfano asema an yunaswa fi sihhatihi imam yu'tamadu qawluhu. Kwa hivyo imamu akisema hadha hadithu sahih, ambaye anategemewa, anaitamidiwa kauli yake, hakuna mushkil. Mfano akisema Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad, Imam Malik na wengine ambao wanategemewa kauli zao. Tuko pamoja?
Tena akasema Sheikh, walam yakun ma'rufan, na hajulikani kwamba huyu anayetegemewa bitasahul fihi, kwamba ni katika mutasahilin, ni wale watu ambao ni mutasahili, wenye kufanya urahisi rahisi katika hadithi. Ya tatu, sifa ya tatu, jambo la tatu ambalo tutaijua hadith sahih, Sheikh asema an yundhara fi ruwatihi wa tariqihi takhrijihim lahu. An yundhara fi ruwatihi ni kuangaliwa ruwat, maruwat, wapokezi wa hadithi, ni kuangaliwa wapokezi mmoja baada mmoja, hadathana fulan, hadathana fulan, tunamwangalia al-adl, tamamu dhabt, sawa. Wa tariqihi, na sanad, takhrijihim lahu, ile sanadi walioitolea nini, hal muttasil au ghair muttasil, je imeunganishika ama haikuunganishika. Salima min ash-shudhudh, imesalimika na nini, shadh ama haikusalimika. Wa salima min al-illa au la al-qadiha, je imesalimika na illa ambayo inaharibu hadithi ama haikusalimika. Sheikh asema fa idha tammat fihi ash-shurut sihha, zikitimia zile sharti zote za usahihi wa hadithi tano, al-adlu, tamun dhabt, bisanad muttasil, wa salima min ash-shudhudh wal illati al-qadiha, hapo asema hukima bisihhatihi, hapo itahukumiwa hiyo hadithi kwamba ni nini, ni sahihi. Kwa hivyo cha almuhimu ujue hadithi sahihi inajulikana kwa mambo mangapi? Kwa kupata mtungaji aliyejilazimisha na nini, usahihi, kusimuliwa na imamu ambaye anaaminiwa kwamba akisema hadithi ni sahihi ni sahihi, na kuangaliwa ruwat na njia ama sanadi iliyopatikana. Mpaka hapa inshallah tumefika. Cha muhimu ni kujua tulichosoma ni maratib sahih na mifano tuliyoyatoa ya asahul asanid, sanadi zilizo juu zaidi, na vile vile kaifiyatu maarifatu sihhatul hadith, namna ya kujua usahihi wa hadith kama alivyotueleza fadilatu Sheikh al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Mpaka hapa inshallah tuonane katika darsa itakayokuja. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.